Naam, tunasonga mbele ambapo wakati huu ambao teknolojia ya kidigitali inatumika katika idara mbalimbali humu nchini, si wengi wanaikumbatia katika shule za upili. Lakini shule moja ya upili ya umma mjini Nakuru imewekeza katika teknolojia ya kisasa ili kufanikisha masomo katika taasisi hiyo. Mwalimu mkuu wa shule ya Natewa George Njenga alieleza wanahabari wa kituo cha MBCI ambao walimtembelea shuleni humo jinsi amefaulu kutumia teknolojia ya kidigitali darasani na afisini. Hii hapa taarifa yake Paul Kagi.
Unapoingia kwenye shule hii utadhani ni shule ya kibinafsi. La hasha, umekosea. Ni shule ya umma ya kutwa iliyoko mtaa wa Teachers viungani mwa mji wa Nakuru. Tulipoitembelea, tuliwapata wanafunzi kwenye mkusanyiko wao wa asubuhi. Hapa utawaona na vipaza sauti huku wanafunzi wakiongoza shughuli hizi. Kitengo cha habari nacho kilikuwa na fursa ya kuchangamsha wanafunzi hawa nyakati za asubuhi.
Majina yako yote.
Baadaye wanafunzi wakaelekea madarasani. Muda si muda masomo yakaanza. Tazama,
So good morning, class. How are you? What do you feel about the weather?
mwalimu huyu hana chaki, ile tarakilishi na mitambo mingine ya kidijitali.
All right, I think what we can do is that some of these words that are coming are not just coming like that. Let us write them down somewhere, isn't it?
Ukidhani wanafunzi hawa ni hohehahe, utakuwa umekosea. Wanafuatilia kwa makini kile kinachoendelea. Huyu hapa ni mwalimu wa hisabati. Yeye anaielewa vizuri teknolojia hii. Bi Alice Mwangi, ambaye pia ni naibu mwalimu mkuu wa shule hii, anasema wanaitumia katika somo la hisabati.
Yeah, ICT has really assisted us in Natewa High School, especially mathematics being a core course. There's a program called Chopi. We use it normally, mostly in the revision, where we project the questions. There's a teaching program. The students can learn on their own. There is a teacher in that program who revises with the students.
Baadaye tulibaini kuwa shule hii ina mitambo ya kiusalama ya CCTV kwa kila kona. Mwalimu mkuu wa shule hii George Njenga hahitaji kuzunguka kila upande kwa ukaguzi. Hapana, teknolojia hii inamrahisishia kazi yake, kila kitu ndani ya ofisi yake. Hapa Njenga anajivunia kazi hii.
ICT in a nutshell, our infrastructure is quite elaborate. We have a complete functional CCTV camera system with 32 cameras, which can record for 45 days continuously, and we can play back. They also have night vision. Then when we come to the classroom, we have projectors. Every classroom has a projector. Every teacher has a laptop. The school do not buy a laptop for teachers. They buy themselves. We may guarantee a loan for them, but the school does not buy for teachers. We buy for students.
Hakukosa kuelezea umuhimu wa kukumbatia teknolojia hii.
No, in fact, we have just started. I want a smart board. If you check the international news broadcasting station, where they touch the screen and it moves, that's where we are heading to, the smart screens.
Kwa kawaida, shule nyingi hapa nchini hutumia mfumo huu ambao ni wa zamani. Wanatumia ubao pamoja na chaki. Kwa mfano, Kiswahili. Lakini shule ya upili Natewa ina mfumo wa kisasa wa kidijitali, mfumo ambao lazima uigwe na shule nyingi hapa nchini. Nikiripotia MBCI TV, mimi ni Paul Kagi.
Anaitwa Paul Kagi ambaye ametuletea mambo kuhusiana na shule hiyo ya upili Vile ambavyo wameweza kushughulikia sana masuala ya kidijitali katika masomo yao na kuhakikisha kwamba mambo ya chaki na nini na nini hamna.
Hamna. Najua amenikumbusha kwamba wakati ule mimi nikisoma, mwalimu ungekumbana naye kwenye corridor ama pengine kule kwenye fence na kiboko anakupa hapo hapo. Lakini unaona mwalimu yule hana haja kuzunguka na kuona popote ulipo.